بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله كتوفيق مجيد سبحانه وتعالى. Rero ichiwa ni tarikhi 2 Novemba 2021. Shtire nia kamujir subhanahu wa ta'ala kuwasi chanakanza chiwo shpia chinafaidisha roho zitu nafaidisha waja watakuwa wanakuona insha Allah taala. Ni chiwo muhimu chihaba, lakini shtukile maalumati nyingi zaidi na ni muhimu kila moyo na maabudira mujitu subhanahu wa ta'ala kwaye na maabudira ka ilmu yo ibada sio chintu mini mene mame na kinama na kuondoka nami kinama kuondoka ama mbene wantu hija na kumeramera nami na kumeramera na kuletea zijiwe la ni kila chigawali inawe ni sala, inawe ni somo, inawe ni hija, inawe ni zaka husula kusomoa lazima kusoma na insha Allah chiwo chihaba kama ichia kumanganyize zintu muhimu kama hizi insha Allah taala kalugha litu la chimini mara nyingi talab kwa vijana witu ahli zitu insha Allah wachi turubiro kakhsani hufasiri wabjana witu ama wana witu ama watu wazima witu kwao nao wanapata faidisha insha Allah taala nasi insha Allah kwasi kinapata faidisha insha Allah. Kalam na mbili ishtafasiro yakanda jisasi chibarshiza kachimini na hufasiroa kilma ka kilma ishtafasira jisio chimara ishtakiingia katika sharhe kutumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya za Qur'ani hii hata mtu mzima si hadi kwa amin somere safina manzina iwa ziko maalumati muhimu zingine za mazaidi ishtakisherehe ishtatachigawe khadara khadara kifungula chisa sura mbele ishtakfere sherehe shikavu shikavu jisasa shfasirloa jisiyo chimaliza sherehe zaidi jisa muntu kupata kiwa kupata mazaidi mingine insha Allah taala takisaido katika dini yetu biidhnillah alkarim. Mujitu subhanahu wa ta'ala muhimu ya maadamu moi katika sababu nkulu ya maadamu subhanahu wa ta'ala kwa ile sela duniani ni kumabudira mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala dile wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuleta majini wala wanadamu illa moi katika hadafu nkulu ni kwa aina kuabudiluwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wardah hadile kwa mpokele Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam adile talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, turubu ilmu ni fardhi, chintu cha fardhi iko na sunna na zingine ziko isa fardhi ni yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, chintu cha fardhi menye kufanya hupata thawabu na menye kulata hupata iqabu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Cha sunna ninio yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, menye chiwe jawabu ya sunna weshfanya takpata thawabu na chilata hupati iqabu. Mfano ni mtu kusala sunna baada ya dhuhri, sunna baada ya maghribi, sunna baada ya isha, itakpata thawabu nyingi, lakini chilata hupati madhambi. Kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi ni sunna, chiwawe lasile hupati madhambi, lakini chilata sala shipindri, chilata sala la pili, chilata somo ya Ramadhani, hizo tena ndizo takpata madhambi. Nayo ilmu muntu kumera hasa iyo ilmu ya hali mathali tarafu ya sala kwawena iwa tarafu ya sala niyo nawaqidu salati, niyo fardhi za sala, nizo sunanu salati, nini zote hizo kwawena iwa chiwawe ni zaka kiwa iyo zaka gani, mali gani utoboloa zaka kadri gani, chiwango chinisabu ni kamo chiwawe na kenda hija kiwa hizo nguzo zote hizo wajibati niniyo kila chintu kwawe na iwa chiwawe nakufunga ninio zintu gani ubatilo udhu zote, sorry chiwawe nakufunga zintu gani ubatilo somo zote kwawe na iwa ni muhimu zaidi. Isa kila iyo amali yawe takwa umo kwawe na iwa iyo sio talabul ilmi kwawe kila moyo kwawe na kwa machiwoni na kuwa kwaye na kutumura makhutba na kufanya na kunini, sio sharti. Iyo ilmu yawe iyo fardhiyo kiwawe na kifanya jisa mujitu na kisulo na jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam faramiro chiza katika chiwo cha Zubadu takuona adili wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu.
Hadi kila moi nakhfanyo amali bila ilmu, amali hurudilowa haitakabalowi. Mfano wechambilowa uko mubjana leo nakenda kurusha dayura hata siku moja kurusha we sawarata tu mzima utakhfakata tusurikishikilila hai gari u nakinenzo tasiku moja kinenza leo nakitawakalila nakenda mkhodisho mfano mrasheni kama sula kila mtu akishikila hasuri kwa sababu gani? Hana ilmu. Hai huyu leo na khatulo waliko wene wantu satulo na aina tawakala leo nasula khatulo hukhiri lakini chiwaisomere ni daktari takhira khatula ongoba chitaba kutenda kuruba yaye takuijera khambiro na maminabe chiwai ni muntu dereva msura miaka 20 bila na hinezo gari hizi chiwai ni pilota 40 ya kurusha dayura hizi kwa sababu gani? Na ilmu. Isa nazo hizo amali hizi lazima kufanywa ka ilmu, kuabudila mujitu ka ilmu chifanye kwa ujahili tu kinenda tu kwa usalo salo jisiko ije kila chindo mufungo tu kando kanda na oni tu ama kendo hija kufanya kiasi ama zaka kufanya chintu chawe kasizo tu takhpata madhambi takhpato. Ndio talabul ilmi, yo ilmu ya hali hiyo wakati yawe uko nakhdahajo chintu icho ni fardhi faridatun tena ala kulli muslimin wa muslimatin, mubli islamu mubli na islamu muki kwaye nakhturuba ilmu ni lazima kwaye nakhturuba ilmu. Isa chiwo ichi cha safina chandishila na الشيخ العلامة Salim bin Abdullah al-Hadrami. Sheikh Salim bin Abdullah ndiye alifilo chiwo ichi al-Hadrami, maana zazila mpande za Hadramut Yamani zazila na chivilile chiwo ichi Safinatu Najat. Safina ka lugha la Charabu ni jahazi, An-Najat ni jahazi ya kuokora wantu, khokora mahala ka ujahli nafanya ibada wetakhabalowi khonyezandira sura wekpanda ila jahazi iyi kwayo na khonyezandira sura kutambura kila chintu kwawe na kuokoka na kendra kingira janna mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kandra kabisa anzize ka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na sijisa sijadiro mbele shtakanza iyo shikavu shikavu chimaliza ndio shtakingiro katika sharhi ya ndani. Safinatu Najat ni fi usuli dini wal fiqh, ni asli ya dini zitu muhimu, shahada, nguzo za Islamu, arkanul imani, hizo zote hizo ni asli ya dini. Lazima mundu kila mo ikiwa kila shpandre chimaliza na chuo ichi ni kar madhhabu ya Imam Shafi'i ndiyo utumikilwa muiwito mzimawe takriban wataamini wote wachina mrasha Imam Shafi'i. Insha Allah ishtakaanza chuo ichi na Shekhi anzize na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Man izo sikavu sikavu sasa man muntu yuridillahu wa mujitu na msulilo bihi muntu oyo khairan khairi yufaqihuhu umtambuza fi dini katika dini. Hiyo ndiyo kavu. Man yuridillahu bihi khairan, muntu wa mujitu na msulilo khairi yufaqihuhu mtambuza fi dini katika dini. Maana nini hiyo tena? Muntu wa mujitu na msulilo khairi na msulilo liwani duniani na akhira humnekeza katika ndira ya dini. Ndira hiyo ndio humtambuzo halali, humtambuzo haramu, niyo mubtilati, nizo fardhi, nizo nawaqidhi zote sunani niyo kila chintu ka ilmu. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, au jumtio mujitu zaidi ni wantu wanao ilmu. Mujitu subhanahu wa ta'ala di qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wantu wanayo ilmu na muntu jahili huwa sawa sawa? Hawawi sawa. Ndio takambiliwa alilmu nurun waljahlu dhulam, ilmu ni nuru na jahili na jahli ni minza, ujahli ni minza. Man yuridillahu bihi khairan, muntu waweta mono mujitu mnekezo katika dini mtambizo dini mpero fiqhi, oyo ni mujitu na mpendera kheri na mpendero hapa duniani na akhira takuliwana. Bismillahi Na kanza ka ina ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Allah ni Mujitu, Arrahmani muammimu rahma, rahma ni amma ka kafiri na Islamu duniani. Arrahimi mukhassisu rahma, rahma ni khasa ka wantu humti'o akhira. Kafiri na hapati rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala akhira. Anzize ka hamdi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Alhamdu, mahati, lillahi, imthibitile Mujitu, nda Mujitu subhanahu wa ta'ala, rabbil alamina, mumba makhluq. Wa bihi, na kake Mujitu, nasta'inu, chinakhsuzika gargari, ala umuri dunya, karka jawabu zitu za dunia, wa dini, na akhira na dini, chinakhsuzika gargari ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu, Mujitu namna harisa ama rahma za Mujitu, wa sallama, na amani, ala sayyidina Muhammadin, ilo ya sayyidi yitu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammadi, khatamil anbiyai wal mursalina, khatima ya mitume ambia, mitume, wa alihi, na salli za mtume na amani na wakome ali ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, ina wakome masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ajma'ina, wote wao. Wala haula, tapana hila, wala quwwata, wala nguvu, illa billahi, illa ka Mujitu, al-aliyu, uje wa ilu, al-azimu, uje mkuru. Iyo ndiyo nkavu nkavu jisasi shifasir lila, na jisa mara nyingi ufasirowa, lakini shingire katika sharhe yake jisa muntu kupata kutambura ine chiwile mawaidha insha Allah taala. Man yuridillahu, muntu wa Mujitu namsulilo kheri, yufaqihuhu, humtambuza, fi dini, katika dini, humtira dini, huwa muntu oyo pete tochi katika minza na khadira kinendra, kutambura halali, kutambura haramu, jawabu gani humridhisho Mujitu, jawabu gani humghadhabisho Mujitu, madama na ilmu na khadira kutambura, takhtambura Mtume sallallahu alaihi wasallam katika apa hadireni, Mujitu katika Qur'ani hadireni, zote takurasha mahala ina khfaramowa na mahala ina kurebowa takurebtama. Bismillahi, anzize shekhi ka ina ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, nakambilowa anzize jisa Qur'ani, takuona kila sura takriban ila sura ya Bara'atun, takuona imo bismillahir rahmanir rahim, ka ina ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na awwalu ma katabahu alqalam bismillah. Kandra iyo kalamu mudayo yandishiro katika lawh almahfudhi, nakambilowa yandishire bismillah. Yandishire ka ina Mujitu subhanahu wa ta'ala, ta Mtume muda ilila ambila iqra bismi rabbika, soma ka ina ya Mojo. Kwa hiyo bismillahi ndiyo lfunguro ya kila chintu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi takhallaqu bi akhlaqi llahi, pambani ruhu zinu na akhlaqi za Mujitu, jisa Mujitu anzizo ka bismillah, nani anzani na chiwo shanzo ka bismillahi, Mujitu hishtira baraka. Chimaliza takuona bismillahi, kila jawabu inayo baraka, inakhtarajwa baraka ya kheri, lazima kanzo ka bismillahi. Na chiza kanza ka bismillahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire iyo ta ina baraka. Hadithi pokela Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhada, hadire kullu kalamin au amrin, kila kodhi ama amri jawabu, inawe ni ichiwe nakandikowa, inawe ni amri zinu, anzani ka bismillahi, ilma jawabu ino qima, ino thamani. Hadire dhi balin la yuftahu bidhikri llahi, haifungulowi ka dhikri ya Mujitu, ka bismillahi haifungulowi, fahuwa abtar. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire aqta'u, maanaye ni maqtu'ul baraka, baraka ze stomela, chintu icho hachiwamo baraka. Ndio takuona ni karka mabarsho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lero we mudawe na kulawo karka mnango kuvukondirani mbele lawa ka ina Mujitu subhanahu wa ta'ala. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. We manzine hafidhila.
Bismillahi na kaanzaka ina mujitu, tawakkaltu ala Allah, mimi mtawakkali mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala ndio man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mujitu ndio mhafidho, hasbu yake ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yuhibbu almutawakkilin, mujitu wapenda wantu mtawakalo mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa mudawe takulawa katika numba, kulawa kakulu ya kusoto kwa da bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Basi yo safari yo, yo kazi yo yanzize kaina mujitu iyere baraka. Na chiwawe laze kama ng'ombe na kisukumikira tu bila ina mujitu kila chitu taimu baraka. Yawe takendo kufanya mara chikhangamikira taimu baraka. Yingine mudawe na kuraro bismika Allahumma amutu wa ahya, mojaka inayo mina kufa madamu dahuraro ni mauti ni ndru ya usinzizi ni ndru ya mauti. Bismika Allahumma, mojaka inayo amutu mina kufa isa, wa ahya, we nanko chisula mitakondoka takuwa hayi. Chimaliza nanko muhimu mara nyingi faramila Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire muda muntu takuwa na mendero mukewe na khufanyo jimai muke na muliwe, hadire bismillah na anzike ina mujitu subhanahu wa ta'ala. Chiza chintu icho takuwa chilazile baraka. Hadire chisula maanao mujitu kuhafidhira na shetani, anza na bismillah. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Moja, jannibna shaitana, chokoresi na shaitani, wa jannibi shaitana, mokore shaitani, ma razaqtana, maana wawe takichiruzuko. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire maana muntu takuruzukuwa baada ya yasoma dua iyo, shaitani hamdhuri. Isa chiwene iyo muhimu ya bismillahi. Bismillahi ni chigawale cha kanda. Allah ni ina ya mujitu subhanahu wa ta'ala, katika maina ya mujitu 99, ina maarufu ni Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ina ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Qul huwa Allahu ahad. Takuona mahala nyingi ina Allahu subhanahu wa ta'ala idhukurila zaidi. Arrahmani muammimu rahma. Maana muammimu rahma, mujitu subhanahu wa ta'ala rahma ze ni amma hapa duniani, kafiri hupata, Islamu hupata, na mtiu hupata, na maanso hupata. Rahma zi mujitu subhanahu wa ta'ala, mato yani rahma. Yena khuona wena kuangalia zintu ziwovu, na maansa, na khufanya, lakini mujitu khupata riziki zake, na khuona we mathali ni Firauni, na kuadamini mujitu, mini jisi, hatari khubla kapapo, khulata, khutumila na mitume. Mujitu subhanahu wa ta'ala yesere mitume, jisayo kubarsha wantu yo dini, o madamu siku ya kiyama watakuzowa, alam ya'tikum nadhir, takinilila dhighi, tankutumilowa mtume, qalu bala qad ja'ana nadhirun. Bala, hakika maana ye, bala chilile mtume, qad ja'ana, hakika chilile, nadhirun fakadhabna, chimkidhibile, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, mujitu kishkiza chitu. In antum illa fi dalalin kabir. Wachambila mitume ni katika upotevu mkulu nimo. Isa tena, apa mujitu subhanahu wa ta'ala duniani humrehma msura, movu, kafiri, Islamu, Yahudi, kila moi rahma ni amma, na kambilowa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma za mujitu ni 199 weshele kiyama, duniani yesela moi tu rahma mujitu subhanahu wa ta'ala. Arrahim, lakini mujitu subhanahu wa ta'ala ni Arrahim mukhassisu rahma. Rahma ini khasa ka Waislamu na wantu wachimtiiu siku ya kiyama, ndio watakhpatu rahma ya mujitu. Kafiri hanunshi rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala, ndio mujitu tamlatila katika adhabu ye, na kila chimaanso mujitu subhanahu wa ta'ala nayo kumsameha, nayo kumlatila katika mulo, waliyadhu billah, mujitu nachokora na mulo mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza shekhi katika chiwa anzize na hamdi. Alhamdu mahati lillahi, thibitile mujitu mwenye shukuruwa, taku muntu na kishifanyizo fadhila nyingi kama Allah subhanahu wa ta'ala, riziki, mato, milu, mikono, shifanyize Islamu, shipere la ilaha illa Allah, bila siku mnomba, chizazila sio Islamu, wazere witu, wazere wao, wazere wao ni Waislamu. Alhamdulillah, ni katika fadhila za mujitu subhanahu wa ta'ala. Maana ya alhamdulillah, na mujitu upenda shukuruwa.
Adili la in shakartum, chinshukura, la azidannakum, mitakinzidira. Isa tena mahala ningi takuona na karka sala takuona kila rakaa lazima kusoma Suratul Fatiha, chiza sala haisihi. Isa takuona ni alhamdulillahi rabbil alamin hanzo. Takuona sura kadhaa zimo katika Qur'ani yanzizo alhamdulillahi fatiri samawat. Alhamdulillah takuona ningi ziko zanzizo ka hamdi ya Mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala hupenda kuhimidoa subhanahu wa ta'ala. Na hamdi niniyo? Fi'lun yadullu ala ta'dhimi almun'imi, ni shitendo huonyesho kuwaye namkuza muntu khupelo neema. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, Mujitu adiro nchisabata neema za Mujitu ankhadiri kiskuwata ni ningi. Isa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwo shekhe anzize ka alhamdulillahi. Isa rabbil alamina, Rabbi ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Alalamina maana nini? Ni kila chintu shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, kila chintu. Ha? Mujitu subhanahu wa ta'ala ambia Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ka kila chintu, isma chintu shokwa Mujitu ni alalamin. Isa tena rabbil alamina, mumba makhluqu, Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuhimidiwa uje unzilo makhluqu. Wa bihi, na kakiye Mujitu subhanahu wa ta'ala, nasta'inu, chinakhsuzuka gargari, chisula isma jawabu, msaada duniani wa akhira, kazi zitu, wana witu, wake witu, wabli witu, wote kila chintu yasi shtakhtahajo khfakataka ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Takuona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata wachisulamuno washfakata chisala rakaa mbili, jawabu zao washipeleka ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, wachimsujudira Mujitu subhanahu wa ta'ala kwafanyiriza sahali amri zao. Isa tena nasta'inu, chinakhsuzuka gargari karkani ala umuri dunya, amri za dunia zote chinakhsuzika gargari ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa dini na akhira. Dunia nini yo? Ni kazi, ni kukursha wana, ni kuwawe na kenda kazini, ni afia, ni kila jawabu nakhsuzika ka Mujitu subhanahu wa ta'ala gargari, kwawe nakhadira kukursha wana ukandira akheri, kwawe nakhpata riziki za halali, kwawe nakhpata usinzizi, nakhpata nguvu, nakhpata afia. Zote hizi ni katika dunia, ni katika dunia nakhpata mali ya halali zote. Wa dini na akhira. Ama wanazuoni wengine wa dini ni taa, ama ibada, ama jeza, ama hisabu inakulindo siku ya kiyama ni ad-din, maana na dini na za akhira. Nako iyo dunia nakambilowani hukhadiri kuisha dunia isa sura cha watu na dini. Ad-dunya darun liman laysa lahu darun. Dunia hii ni numba ya mwenye shonuku wa numba, muntu hana numba, numba ni duniani, numba ya kakalila ya muntu kiwaka nda akhira. Wala dunya liman laysa lahu dina. Haundi ladha na raha ya dunia uje muntu na dini na kuisho kama hayawani. Mujitu subhanahu wa ta'ala sishpele ibada, wechi wawe sfanyeruwe kama ngombe, ngombe huzara nawe huzara, ngombe hurara nawe hurara, ngombe huja nawe huja, ngombe hurara na mkewe nawe hurara naye, kila chintu. Lakini ngombe takhalifua ibada, we kalifila ibada kakhsa pela akiri pela kalifila na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Oyo ngombe siku ya kiyama takhsabatowa chiwaye enzere ingire dhulmu ka ngombe menziwe, hayamani menziwe, chimaliza watakambilwa kunu turaban. Ha? Wani mtanga malize, lakini ve kalifila chiwaye fanyize zema na kenda jannani, chiwaye fanyize ziwovu na kenda karka mulo, wal iyadhu billah. Isa nasta'inu, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Za dunia na akhira ba, na za dini china kingira ka Mujitu subhanahu wa ta'ala gargari, akhira kichi gargara, kichi hafidha, kichi tira karka janna, karka hisabu kichifanyiza sahali, karka jeza kichilipa mingi Mujitu subhanahu wa ta'ala. Izo ndizo nastainu bihi karka mambo ya dini ya akhira, Mujitu subhanahu wa ta'ala, ama dini yetu hapa duniani. Wa sallallahu, Mujitu namna harisa, rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala zinamishikilile nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa sala, mudawe takhaso sallallahu, ama Mujitu hadire, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mujitu subhanahu wa ta'ala na malaika we humsalila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu Sallu alayhi wa sallimu taslima. Enyi wantu ni muumini mujitu, nani msalileni mtume, msalileni mtume ni salamu mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal iyo sala ya mujitu subhanahu wa ta'ala ni sawa na ya malaika? Ya malaika ni sawa na wanadamu? La, sio sawa. Maana iwe maadamu yako ni shika tasbihi kwawe na msalla mtume sallallahu alaihi wasallam, mujitu nayo shika tasbihi sio jisio. Wanazuoni kamwafaka ya wanazuoni nakambilowa amma salatu ala nabii, sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam salilowa hadi famanahu inda jamhuri lulamai, ka wanazuoni wote wafikene kwao min Allahi taala, ichiwa ilazeka mujitu hadiri ni arrahma, ni rahma kumishikiriza mtumewe sallallahu alaihi wasallam. Wa min almalaikati, na malaika jisao msalilo mtume sallallahu alaihi wasallam ni niyo ni alistighfar, wana mnombela maghfira mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min aladamiyina, na ka wanadamu ni addua, wana mnombela mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu, maana ye mujitu namna harisa moja mishikirize na harisi ningi mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, moja mna harise mrehme mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salile mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasallama, na amani, na amani shfaramila inna Allaha malaikatahu yusalluna ala ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu, tumieni salamu mtume sallallahu alaihi wasallam. Isawe chiwawe uko apacha da salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, upelekelowa mtume sallallahu alaihi wasallam sala zilaziruka inayo kila muntu hakikisha kwawe na mtumila mtume sallallahu alaihi wasallam salamu, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Chimaliza wasallama ala sayyidina Muhammadin, ila mtume witu, bana witu, sayyidi yitu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afdalu asmaihi, maina bora na maina mingi mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalifeni wanazuoni ni kamu ni 120 wa ni 99 wa ni kamu wa khalifeni kila mmoja inayo kauli la mnambari, lakini ni mingi maina ya mtume sallallahu alaihi wasallam tayari dhukurlila katika Qur'ani, ina Ahmad, Muhammad na zingine na zingine zote. Isa nani mtomolelo ina Muhammad? Mtomolelo na kambiloni wankule Abdul Muttalib ndiye fi sabi'i wiladatihi, siku ya saba mudaye komero mtomolele ina ya Muhammad. Ama nakambilowa katika kauli yingine nakambilowa ni mamaye, atahu malakun wa qala laha hamilti bisayyidi albashar, we malaika mililo mambile mtukile mimba ya bora ya wanadamu wote, fasamihi Muhammada, mudawe tamzaro mzare Muhammad, kakhsaita kuhimidowa maana takuhimidowa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i, mwisho wa mitume sallallahu alayhi wasallam. Fala nabiyya ba'da, taku muntu takuyo kudaa kwaye ni mtume, kwaye takuwa ni mtume. Mtume baada ya mtume Muhammad ni khatima ya mitume sallallahu alayhi wasallam, ka aya ya Qur'ani na thibitisho Mujitu subhanahu wa ta'ala adire ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, takuwa mtume Muhammadi baba min rijalikum, wabli wino, maanaye kama Zaidi jihado kwaye ni maana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wabjana wa mtume sallallahu alaihi wasallam wafile kwa baada ya mtume takuondoka mubjana ama mowe katika wanawe kwaye takudaanaye ni mtume mdaharete babaye wabjana wote Bakasimu, Abdullah, Ibrahim wote ifilile kazi haba wafiro. Walakin Rasulullahi, lakini mtume Muhammadi ni mtume mujitu wa khataman nabiyina, na ni misho wa mitume. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, mujitu wele kwaye na iwa kila chintu. Wa ala alihi, nakabiliwa sallallahu ala Muhammadin, ala sayyidina Muhammadin wa sallama, chimaliza khataman nabiyina wa ala alihi, sali izo na amani ina wakome ali ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Wanazuoni khalifeni hadi alu Muhammadin huwa kullu taqiyin, wako wanazuoni wahadiro ni kila muntu mtuye mujitu ni alu Muhammad. Wengine wahadiri khasa ni Banu Hashim na Banu al-Muttalib, yo kabila ya Banu Hashim na Banu al-Muttalib, au ndio alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina al-Hasan, Sayyidina al-Husayn na wengine na wengine, Sayyidatina Fatima na ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wado hata wakewe hingira katika alu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa sahbihi, na masahaba ye, masahaba mtume nao inawashikilile rahma ya mujitu na amani nao inawakome sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam kawe na kuwa sahaba usulu wa sharti tatu, kwawe kamilishize sharti hizi tatu takuwa sahaba. Mbele kanda man laqiya nabii sallallahu alaihi wasallam, takudirkamano na mtume fil yaqdhati, kamato jisiso kwawe mnosere dirkamene na mtume ka usinzizini, huwi sahaba. Mbele kanda dirkamana naye. Wa amana bihi ba'da bi'thatihi hala hayatihi, maminile mtume sallallahu alaihi wasallam baadi ya mtume kutumoa hali mtume kwa hayi. Isa tena chiwawe dirkamene na mtume tumamina huwi sahaba. Dirkamene na mtume sallallahu alaihi wasallam kadiri kabla ya kutumoa huwi sahaba. Dirkamene na mtume sallallahu alaihi wasallam maminire, lakini baadi yaye kufa mtume sallallahu alaihi wasallam huwi sahaba. Kuwawe na kwa sahaba dirkamana naye mamine hali uko hayi baadi ya kutumoa. Wa mata ala al-imani, chimaliza fawe islamu weno imani wemdirkamene na mtume wakwantu irtadiro waliyadhu billah, wadirkamene na mtume wanene nuru za mtume chimaliza wamaminire mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza irtadire walazie karka dini isa wachilawa karka dini chiwaye file Yesu islamu hawi sahaba oyo. Wa mata ala al-imani, lazima nawe file ka imani. Wala haula, na ntapana hila ama ntaku hila ala wala quwwata illa billah. Niyo maana ntapana hila wala quwwata wala nguvu illa billah. Maana ni niyo nakabilwa la tahulu an ma'siyati llahi illa billah, ukhadiri kurebakfanya maasiya ya kumaansa mujitu illa ka tawfiqi ya mujitu. Mujitu na kuhafidha yemenewe ndio takuhafidhiko. Wala quwwata ala ta'ati llahi illa biauni llah, una nguvu yawe kuwawe na kenda kufanya taa, sala, somo, sadaka, zaka zote ukhadiri kufanya illa biauni llahi, illa mujitu na kusaida ndio takfanyo. Wala haula taku hila yawe تقدر kufanya kurebar huyo maasia, wala quwwata wala nguvu kwawe nazo kufanya taa illa billahi, illa ni tawfiq ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo nda mujitu subhanahu wa ta'ala. Al-aliyu uje mkulu wa daraja mujitu subhanahu wa ta'ala wa ilu na nko sio kwa iko ilu tu lije wa huwa ma'akum ainama kuntum, mujitu uko nani kila mahalani niko chiwawe ni moi wa pili uko ni mujitu, niko wawili watatu ni mujitu, watatu wane ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Al-azimu al-aliyu jawailu al-azimu dhul azamati, mwenye ukulu wal kibriya ndiye mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo nakabiloa hiyo la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hii ni sura muntu kutila katika uradiwe na kambiloa idha nazala al-insani muhimun, sho maadamu impete jawabu isma jawabu muhimu na murugu inawedibu inaweitakhililo watala la haula wala quwwata, chisoma la haula mara 300 hadire faraja Allahu anhu mujitu umfarijira. Ipokela na sidina Abi Dharr pokele Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina kuhada ala adulluka mambire sikhonyeze vesondila ala kanzin min kunuzi al-akhirah, kanzi chintu kanzi ni chintu chenye thamani kulu, sikhivishe chintu china thamani kulu akhira ni kanzi mambire jannani mambire qultu bala ya Rasulullah, mambire bala ya Rasulullah niwisha. Qala la hawla wala quwwata illa billah, kwa nakusoma la hawla wala quwwata illa billah nakusoma kawingi ni katika kanzi za jannani khonro daraja ilo. Alhamdulillah, hiyo ndio sharhe nashtakinenza milango mingine shtakiingia katika arkanu lislami na zingine mbele. Hii ni muqaddima insha Allah taala shtakfanya hiyo nkavu nkavu chimalize sherehe Muji subhanahu wa taala inawe sababu ya mikurongoka na ahli za oyo takurangalo insha Allah taala inawe sababu inawe chiwelele ilman nafi'an biidhnillahi alkarim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.